Okay? Leo tunaenda kuangalia jinsi ambavyo unaweza ukapata kazi au ajira ambayo wewe unaitaka kirahisi. Ni mara kwa mara nimekuwa nikiongelea juu ya swala zima la kujiajiri au kuanzisha biashara yako. Hata hivyo, katika kuongea na vijana mbalimbali, nimegundua kwamba wengi unakuta kwamba hawajawa tayari kujiajiri kwa sababu ambazo nakuja kuzitaja hapo chini, au wengine wangependa kuwa katika ajira kwa muda ili waweze kupata kipato ambacho kitawawezesha kuanzisha biashara hapo baadaye. Lakini wanashindwa jinsi gani wanaweza wakapata ajira. Yaani wanatoka shuleni, wanakaa mtaani na wanaendelea tu kukaa muda wote, lakini hawajui ni kwa jinsi gani wanaweza kupata ajira. Sasa leo hii naenda kukuelezea ni kwa jinsi gani ambavyo unaweza ukapata ajira ambayo wewe mwenyewe unaitaka. Kabla sijaeleza ni kwa jinsi gani unaweza ukapata ajira ambayo wewe mwenyewe unataka, nitaeleza vitu muhimu ambavyo vinapaswa kusukuma wewe kuingia kwenye ajira. Moja, unapaswa kusukumwa kuingia kwenye ajira kwa sababu ya kutafuta mtaji. Kama unaona kwamba hauna mtaji wa kuanzia, basi ajira inaweza ikawa sehemu mojawapo ya wewe kuanzia ili uweze kupata mtaji utakaoweza kuutumia kufanya mambo mengine hapo baadaye. Pili, unapaswa kusukumwa kuingia kwenye ajira kwa sababu ya kutafuta connection. Pengine biashara au kitu ambacho unataka kukifanya kinahitaji connection fulani ambazo kwa sasa hivi hauna. Lakini unajua ukiwa katika ajira fulani na ukiwa unahudumia aina fulani ya wateja, basi hizo connection utaweza kuzipata. Alafu mwisho wa siku hizo connection utatoka nazo sasa hapo ili ziweze kusaidia au uweze kwenda nazo katika biashara yako, na zitakusaidia kama sehemu ya kuanzia na kuweza kusogeza mbele. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho kinapaswa kusukuma wewe kuingia katika ajira ni kutafuta connection. Na kitu cha tatu ambacho kinapaswa kusukuma wewe kuingia katika ajira ni kutafuta ujuzi. Kama sasa hivi ndo umehitimu chuo au umehitimu mwaka jana au siku sio nyingi ambazo zimepita, basi ni wazi kwamba kwa sasa hivi unaweza ukawa hauna ujuzi wa kutosha kuanzisha biashara katika hilo eneo ambalo umesomea chuo. Hivyo kuingia katika ajira kutafuta ujuzi katika kipindi hiki inaweza ikawa ni sehemu mojawapo ya wewe kuanzia wakati ukiwa na mpango au plan B ya kuja kuingia katika biashara. Kama kuna kigezo kimojawapo kati ya hivyo ambavyo nimevitaja hapo juu kinakusukuma kuingia ajirani, au ni vigezo vyote au viwili kati ya hivyo, basi ingia, ila tofauti na hapo usiingie ajirani. Sasa unapoingia ajirani, hakikisha kwamba unaingia na plan B, yaani uwe na muda au ukomo ambao unajua kwamba umejiwekea, ukifika tu basi unatoka. Hii ni kwa wale haswa ambao wanaingia ajirani kwa ajili ya kutafuta mtaji wa kuanzia au kutafuta connection. Kwa wale ambao wanaingia ajirani kwa ajili ya kutafuta ujuzi, utapaswa kuendelea kujipima kuanzia pale unavyoingia ajirani mpaka wakati ambapo utafikia hatua utaona kwamba bwana, huu ujuzi nilioupata unanitosha, sasa naweza nikaenda kuanzisha kitu cha kwangu. Na shauri isiwe zaidi ya miaka 2 tangu ulipoingia ajirani. Hapo utakuwa tayari umeshapata ujuzi wa kutosha. Ukiona umezidisha hapo, ujue sasa ndo umeshapitiliza, ndo ushapata huo ugonjwa ambao unawakuta watu wengi ambao wanasema ngoja mimi naingia ajirani kwa muda afu nitatoka huko. Tayari utakuwa ushaingia huko. Kwa aliyeingia ajirani kwa ajili ya kutafuta fedha au mtaji, anaweza pia kuanzisha biashara fulani pembeni na akaendelea kuikuza hiyo biashara taratibu ili kujifunza vitu mbalimbali kutoka kwenye biashara ambayo atakuwa ameianzisha pembeni tofauti na ajira, lakini pia ili kuendelea kukuza pia mtaji wake. Hakikisha kwamba kwa vyovyote vile kama umeingia ajirani usikae sana, yaani uwe na muda wa ukomo ambao utaamua kwa vyovyote vile kwamba sasa huu ndo mwisho, naamua kutoka ajirani na ninaenda kuanzisha kitu cha kwangu. Kama una utaratibu wa kufuatilia haya masomo ambayo huwa napitia hapa, ambayo huwa natoa hapa mara kwa mara, na kama huwa unayapitia tu kiufupi na unaishia njiani, basi somo la leo linaweza lisikufae sana. Pengine itakuwa vizuri ukaishia hapa, kwa sababu somo la leo kadri tunavyozidi kushuka chini ndivyo pointi zinazidi kuongezeka uzito. Kwa hiyo ukiishia njiani, maana yake utakuwa umekosa mambo mengi mazuri sana. Nashauri ufuatilie hili somo mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata vitu vya msingi sana, kwa sababu kadri tunavyoshuka chini ndivyo pointi za maana zinazidi kuja. Sasa baada ya kusema hayo, naomba tuone ni kwa jinsi gani unaweza kupata ajira ambayo unataka mara tu baada ya kuhitimu, au sasa hivi kama umehitimu miaka kadhaa iliyopita. Kwanza kabisa unahitaji kujua aina ya kazi ambayo unahitaji kupata, na inapaswa kuendana na lengo ambalo unakuja kufanyia baadaye. Kwa hiyo jua aina gani ya kazi ambayo wewe unahitaji. Yaani usiingie tu ajirani kwa sababu labda maisha yamekuia magumu, au labda umeona kwamba kitaa kikaliki. Hapana, unahitaji kuingia ajirani ukiwa na plani kichwani, ujue haswa ni kitu gani kinakuingiza kwenye ajira. Hivyo hapo ndipo unapokuja umuhimu wa wewe kuchagua aina gani ya ajira au aina gani ya kazi ambayo unaenda kufanya. Hiyo ni hatua ya kwanza na ni hatua muhimu sana. Hatua ya pili, yajue makampuni yenye aina ya kazi au ajira ambayo wewe mwenyewe unaitafuta. Na usitafute kampuni moja, tafuta makampuni mengi kadri unavyoweza, 10, 20, 30 au hata kama ni 100, yatafute yote, yaorodheshe pembeni na uwe nayo. Hii ni hatua ya pili na ni hatua muhimu sana katika hatua yako ya kuelekea kupata ajira mara tu baada ya kuhitimu, au sasa hivi, siku sio nyingi, utakapokuwa umemaliza kufuatilia hili somo. Tatu, usikimbilie kutafuta kampuni ambayo inatoa mshahara mkubwa. Hata kama umeingia ajirani au kile kitu ambacho kinakusukuma kuingia ajirani ni mshahara au ni fedha ya mtaji, ni vizuri utafute kampuni ambayo utaweza kujifunza zaidi kuliko kampuni ambayo utapata fedha zaidi. Ni bora kuwa kwenye kampuni ambayo utakuwa na mtu au manager au mkurugenzi ambaye yuko tayari kukushika mkono, kukufundisha na kwenda pamoja nawe katika ndoto, kukuongoza katika ndoto zako, kuliko kuwa katika kampuni ambayo itakupa fedha nyingi tu alafu ikaishia hapo. Hatua ya nne unayohitaji kuijua ni kwamba unahitaji sasa kutafuta mawasiliano ya mkurugenzi mkuu wa kampuni husika, au unahitaji kutafuta mawasiliano ya mtu ambaye anahusika na kutoa ajira kwenye kampuni husika. Hakikisha kwamba hayo mawasiliano yake unayatafuta na unakuwa nayo. Kama kwenye hatua ya pili ulichukua au ulipata makampuni mengi ambayo yanaweza yakatoa ajira kwako, ulipata makampuni 10, ulipata makampuni 20, 50, hakikisha unatafuta namba au mawasiliano ya hao wahusika wanaohusika kutoa ajira, mkurugenzi mkuu au mtu anayehusika na utoaji wa ajira kwenye hiyo kampuni, unakuwa na mawasiliano yake. Hatua ya tano ni kuhakikisha sasa unafuatilia kujua vitu ambavyo mkurugenzi wa kampuni ambazo wewe umezichagua anapendelea, au yule mtu anayehusika kutoa ajira. Fuatilia ujue ni vitu gani haswa huyu mtu huwa anapendelea na vitu gani haswa huwa hapendelei. Hatua ya sita, omba sasa kukutana kwa ajili ya maongezi na huyo mkurugenzi, au omba kukutana na huyo mtu ambaye anatoa ajira. Kama huyo mtu inaonekana kwamba yuko busy kiasi kwamba hawezi kuonana na wewe, au inaonekana hataki kuonana na wewe, basi fuatilia kujua ni wapi haswa huwa anapenda kupumzika siku za weekend.
Katika hatua hii hapa usiseme haswa ni nini unataka kutoka kwake. Wewe mueleze kwamba ungependa kuongea naye kuhusu masuala fulani ya labda ya kibiashara, au kuna kitu fulani ungependa kumweleza, ungependa kushare naye kutokana na vile vitu ambavyo yeye anapendelea, au pengine mueleze kwamba utakuwa na suluhisho fulani kulingana na aina ya biashara ambayo anafanya. Kwa hiyo ungependa kuongea naye kuhusu hivyo vitu, au ungependa kuomba ushauri kuhusu kitu fulani, lakini usieleze nia yako haswa ya kutaka ajira kwenye kampuni yako katika hii hatua. Hilo litakuja baadaye. Ndio maana katika hatua ya tano nikakuelekeza kwamba unahitaji kujua vitu ambavyo anapendelea. Ukishajua vitu ambavyo yeye anapendelea, itakuwa ni chanzo au ni sehemu nzuri sana ya wewe kuanzia na kuweza kukutana naye, kuweza kuongea naye vile vitu ambavyo anapendelea, na itakuwa ni sehemu nzuri sana ya wewe kuomba kukutana naye, kwa sababu mnaenda, yani inaonekana tayari mna vitu ambavyo kwa pamoja mna share in common, vile vitu ambavyo kwa pamoja mnashirikiana. Kwa hiyo ni hatua muhimu sana hizo ambazo unahitaji uzipitie. Hatua sasa ya saba ni hatua ambapo sasa ni wazi sasa kwamba utakuwa umekutana naye au umeomba muadi wa kukutana naye au la. Kama alikukatalia muadi, umeshajua ni wapi au ni maeneo gani huwa anapenda kupumzika. Sasa katika hatua ya saba umefika wakati wa kukutana naye. Unapokutana naye, ongea naye kuhusu vile vitu ambavyo yeye anapendelea sana, na usijikute sasa kwamba una uchungu wa ajira, sasa ndo unaanza unajua mimi sina ajira sijui nini. Wewe bwana, wewe kuwa mtulivu katika hatua hii. Ongea naye tu vizuri, na ongea naye kuhusu masuala ya labda uendeshaji wa biashara, ongea naye kuhusu mambo ambayo wewe unayajua na unajua na yeye anayajua, vile vitu ambavyo mnaendana kwa sana. Ongea naye hivyo vitu. Kama kuna kitu ambacho wewe unaona unaweza ukamsaidia katika biashara yake, au unaona yeye hafanyi vizuri, katika hatua hii hapa unaweza ukakileta mezani na kuonyesha kwamba bwana, nyie mnavyofanya biashara, mimi na software yangu hii hapa, unaiona hii software inaweza ikawasaidia katika biashara yenu, inaweza ikaboresha nani, inaweza ikasaidia katika kuboresha mauzo, inaweza ikasaidia katika kutafuta wateja, inaweza ikasaidia katika kuongeza uzalishaji katika kampuni yenu. Hii ni hatua muhimu ambapo kitu kama hicho unaweza ukakiongea. Hatua ya nane, muulize sasa kama kuna nafasi za ajira kwa siku za karibuni ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye kampuni yake. Muulize hivi inavyoelekea kwenye kampuni yenu, labda mtakuwa na nafasi za ajira ambazo zitakuwa zinatoka kwa siku za hivi karibuni. Ni wazi kwamba utakuwa umeshamuelezea kwamba labda bwana, mimi ni mtaalamu wa kompyuta, mimi ni mtaalamu wa ni mhandisi, mimi ni mtaalamu wa kilimo. Utakuwa ushamueleza vitu kama hivyo. Sasa hata inapokuja katika hii hatua ya nane, maana yake utakapomuuliza hivi, katika hiyo kampuni yenu kuna nafasi za ajira ambazo zipo kwa sasa hivi au zitakuwa zinakuja kwa siku za hivi karibuni, hakitakuwa ni kitu cha kushangaza kwa sababu mtakuwa mmeshaongea katika namna au katika viwango ambapo mnaelewana, yaani mshafikia katika hatua zile levels za kukubaliana. Kwa hiyo katika hatua hii hapa ndipo unamuuliza sasa, hivi ndugu, hebu niambie hapo kwenye kampuni yenu mtakuwa na nafasi za ajira kwa siku za hivi karibuni? Na naomba nikwambie hiki kitu, usiogope kuuliza hicho kitu, usiogope kabisa. Muulize hicho kitu, bwana, hivi hiki kitu kikoje? Muulize. Sasa katika hatua ya tisa, sasa kwanza katika hiyo hatua ya nane, yeye atakwambia kwamba labda hizo nafasi zipo. Kama zipo tayari mambo yameshatiki. Sasa unamwambia bwana, naomba nipate nafasi mojawapo katika hiyo kampuni yenu na niweze niweze kupata kazi katika hiyo kampuni yenu, niweze kusaidia 1 2 3 na nitaweza kutatua changamoto 1 2 3. Ujuzi wako tayari ulishauelezea, kwa hiyo uhitaji kujieleza zaidi. Kama atasema hamna, basi hatua inayofuata utamuuliza sasa, je, labda hizi nafasi za kazi zitaweza kuwa zinapatikana kwa siku za hivi karibuni? Atakupa jibu labda ndio zitakuwa zinaweza kupatikana kwa siku za hivi karibuni, au la, hamna. Lakini hautaishia hapo, utaendelea kumwambia kwamba endapo nafasi itajitokeza, basi usinisahau.
Hakikisha kwamba unawasiliana na mimi ili niweze kuja na uhakika katika kampuni yenu, naweza nikawasaidia moja, naweza nikasaidia mbili, naweza nikawasaidia tatu. Hiyo yote ilikuwa ni hatua ya 8. Sasa tuenzetu katika hatua ya 9. Katika hatua ya 9, endelea kuwasiliana naye mara baada ya tukio hilo la kukutana naye. Ikiwezekana, tafuta nafasi za kuonana naye mara kwa mara, muweze kuongea. Na kwa sababu mlishaonana mara ya kwanza, zamu hii mkikutana, maana yake mtakuwa na vitu vingi vya kuongea kuanzia siku mara ya mwisho mlivyokutana, vile vitu mlivyoongelea mara ya mwisho, mtakuwa na vitu vingi sana vya kushare na kuongea na kufurahi, kucheka na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hatua ya 10, hakikisha muda wote akaunti zako za mitandao ya kijamii zipo vizuri, na hakikisha kwamba status zako unazoweka katika hii mitandao ya kijamii, hakikisha kwamba vitu ambavyo unapost katika hii mitandao vinakuwa ni vitu vya kiutu uzima, vitu ambavyo vinaeleweka. Mtu akiviangalia anasema kweli huyu ni mtu bwana, na anaweka vitu vya maana. Sio naweka vitu alafu watu wanaviangalia alafu wanafunika macho. We rafiki yangu, wewe utaikosa kazi hivi hivi. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaweka vitu vya maana na vinavyoeleweka, mtu akiviangalia aseme kweli huyu ni mtu. Kitu kingine muhimu sana, hakikisha kwamba umefungua account katika mtandao wa LinkedIn. Huu mtandao unatumiwa na watu wenye ujuzi au unatumiwa na watu professionals, lakini pia nafasi nyingi za kazi huwa zinatangazwa katika mtandao huu wa LinkedIn. Sasa laiti kama wewe utakuwa umezifuata hizi hatua 10 kwa uhakika na kwa makampuni tofauti tofauti. Ndio maana nimekuambia usitafute kampuni moja, tafuta makampuni mengi. Lengo kwamba ikitokea katika kampuni hii haujafanikisha, then kampuni nyingine kuna uwezekano wa kufanikisha. Lakini pia kitu kingine, unapokutana na hawa watu unaweza kukuta yeye kwenye kampuni yake hana nafasi, lakini ana connection kwenye kampuni nyingine. Kwa hiyo unaweza kumwambia pia hata ikitokea nafasi katika kampuni nyingine, bwana, hebu nifanyie mchongo, hebu nifanyie mambo huko niweze kufika kwenye hiyo kampuni. Kama umefuatilia vizuri mwanzo mpaka mwisho, sijazungumzia swala zima la kubeba bahasha. Sijalizungumzia kabisa. Sijazungumzia swala zima la kubeba bahasha. Kwa hiyo usije ukajikuta unabeba mabahasha yako hapo unaenda nayo sijui wapi wapi. Mimi sijazungumzia hapa. Na zama za kubeba bahasha kiukweli zimepitwa na wakati. Ndiyo maana nimekuja na hizi hatua 10 ambazo zitakufanikisha wewe kuweza kupata ajira kwa haraka. Ukiendelea na hizo tabia zako hizo za kubeba bahasha na ukapuuzia hiki nilichokuambia hapa, ni wazi kwamba utaendelea kuzunguka kwa muda mrefu. Inawezekana hizi hatua zikaonekana ni ngeni au ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika, lakini katika zama ambazo tunaishi, ambapo ikitangazwa nafasi ya kazi, mamia kwa maelfu wanaelekea kuomba, wote wanatuma bahasha, wote wanaenda na bahasha. Kutuma bahasha au kuzunguka na bahasha sasa hivi kunaweza kusisaidie chochote. Ndio maana hizi mbinu 10 ni mbinu ambazo zinafanya kazi katika kipindi hiki. Kitu kingine, hizi mbinu 10 zinaweza zikakuogofya, kwa sababu kwa mfano nilivyozungumzia kuongea na mkurugenzi wa kampuni, inaonekana ni kitu kikubwa sana, yani kitu ambacho yani unaona hivi nitaanzaje kwa mfano. Lakini ndo hivyo sasa rafiki yangu, kwa sababu unaenda kuingia katika ajira na huyo mtu ambaye nimekwambia ni mtu ambaye unaenda kuwa unafanya naye kazi, ni mtu ambaye utakuwa unakutana naye mara kwa mara. Kwa hiyo hakikisha kwamba hauogopi kitu chochote. After all, wewe hauna kazi. Sasa unaogopa nini? Hauna kitu chochote cha kupoteza. Hauna kitu chochote cha kupoteza. Sasa unaogopa nini kwamba uende labda kuongea na yule? Kwani ukiongea naye itakuwaje? Hauna kazi after all. Hauna kitu chochote cha kupoteza. Na ukiongea naye kuna mawili, unaweza ukafanikisha au unaweza usifanikishe. Ukifanikisha fresh, usipofanikisha ni unajifunza kitu, unachukua hatua, unaenda sehemu nyingine. Bwana, mimi Naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele Blog. Kwa leo nimekuandalia hili somo muhimu sana na nina uhakika litakusaidia sana. Hakikisha umeshare hili somo na watu wengine ili na wao waweze kujifunza. Kitu kingine ni kwamba vitu vizuri kama hivi sio vitu ambavyo unapaswa kuficha wewe peke yako, ni vitu ambavyo vya kushirikisha na watu wengine. Kwa hiyo hakikisha umewashirikisha wengine na umesubscribe hapa kwa ajili ya masomo mengine yatakayokuwa yanazidi kuja kupitia chaneli hii ya GODIUS RWEYONGEZA. Mimi nikushukuru sana na nikutakie kila la heri. Hakikisha umetembelea Songa Mbele Blog kwa ajili ya kujifunza. Kuna masomo mengi nayaweka kule kila siku. Link nimeweka kwenye description